Jambo ndugu yangu Mtanzania, mimi naitwa Beni Mwanantala. Baadhi ya watu wanasema miradi imesimama. Nani amekudanganya? Sisi TRC tunakuonesha moja kwa moja kinachoendelea site. Hapa nilipo, nipo katika ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge, kipande cha kuelekea bandarini tunaita Port Link. Kazi inaendelea. Mashine ya kushindilia kokoto ambazo zimemwagwa juu ya tuta la reli inafanya kazi, na takriban kilomita 2 zimekwisha tandikwa kuanzia pale inapoanzia Port Link kwa ajili ya kuelekea bandarini. Wengi wameshuhudia treni za abiria zikifanya kazi kutoka Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma. Lakini hamu kubwa nyingine ni kushuhudia treni ya kwanza ya mizigo ikipita hapa kuelekea bandarini. Mtazamaji, mazuri yanakuja. Nimezungumza na mhandisi Tadei ambaye ni meneja wa kipande kinachoanzia Dar es Salaam hadi Morogoro. Yeye amezungumzia kazi inavyoendelea kwa kipande hiki cha kuingia bandarini. Mhandisi Tadei huyu hapa.
Kwa Port Link sasa hivi tunaendelea na ujenzi na habari njema, kipande cha Port Link cha zaidi ya kilomita 2 tumeshakamilisha, na sasa hivi tunafanya kazi za kuweka mifumo ya umeme pamoja na kufanya tamping layer mwisho ya kuweka kokoto. Hivyo tunategemea mpaka wiki ijayo kipande kitakuwa kiko tayari na tunaweza kutumia kwa ajili ya operation zetu za mizigo. Kwa sasa hivi tunafanya operation za mizigo Pugu, hivyo tutakuwa na hii sehemu maalum kabisa ya kuchukua mizigo karibu kabisa na bandari, ambao ni chini ya kilomita 2 kutoka bandarini. Baada ya kipande cha kilomita 2 ambacho mkandarasi ameahidi by wiki ijayo atakuwa ameshakamilisha, sasa hivi mkandarasi amefocus kwenye kipande cha pili ambacho atafika mpaka bandarini, ambapo sasa hivi anaendelea na kazi ya kuimarisha tuta la reli, kufanya soil improvement pamoja na kufanya soil protection pamoja na kazi za drainage.
Mtazamaji, katika kipande hiki cha kilomita 4 kwa ajili ya kuingia bandarini kwa maana ya Port Link, tunategemea kuwa na jumla ya mataruma yasiyopungua 6,900, lakini pia nguzo za umeme zisizopungua 80. Unaweza ukaona ni namna gani mradi huu mtazamaji, ni mradi wa kujivunia kweli kweli wa Tanzania. Inawezekana ndugu yangu Mtanzania, ninachokizungumza pengine usinielewe, na maanisha hivi. Hapa nilipo nipo njia panda. Upande wa kushoto ni treni ambayo imebeba abiria inaelekea stesheni ya Dar es Salaam ya John Pombe Magufuli. Na hapa nilipo kulia ni reli ambayo inaelekea bandari ya Dar es Salaam. Ehe. Kwa hiyo manake ni kwamba reli hii sasa ndiyo itakayopitisha treni zetu za mizigo. Na kinachoendelea kwa sasa, ukiachilia kile ambacho kimezungumzwa na mhandisi Tadei, kazi nyingine ni kwa ajili ya upachikaji wa nyaya za umeme kwenye nguzo, ambapo tunatarajia kama nilivyokuambia kuwa na nguzo zisizopungua 80 kutoka hapa Port Link kuingia bandarini. Mhandisi Johnny Temu ni mhandisi kutoka Corel JV ambaye ni mkandarasi mshauri mwelekezi kwenye mradi huu kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Yeye amezungumzia shughuli zinazoendelea ikiwemo uwekaji wa nyaya za umeme kwenye nguzo hizi.
Hapa tuliko hapa sasa ni eneo la Portlink, na kwa kipande hichi cha Portlink ambapo tuliko sasa kimefikia asilimia 94.5. Huu mradi wa Portlink umegawanyika katika sehemu za kiutendaji nne, sehemu ya kwanza mpaka ya nne. Sehemu tuliyoko hapa ni sehemu ya kwanza ya kiutendaji, yani area 1. Kazi zilizobaki eneo hili kama mnavyoona hapo juu ni ufungaji wa mifumo ya umeme, na kipande kingine ni sehemu ya pili ambayo iko katika hatua nzuri sana kwa sasa hivi, ambayo tunategemea ndani ya mwezi mmoja kutoka sasa itakuwa imekamilika. Sehemu ya tatu na yenyewe iko sehemu nzuri kiutendaji. Kwa hiyo tunategemea mradi huu mpaka mwishoni mwa mwaka huu utakuwa umekamilika, tutaweza kuunga kati ya mainline na bandari.
Ukuaji wa uchumi wa taifa lolote lile duniani unategemea uimara wa miundombinu. Na kwa hapa Tanzania SGR ni kielelezo. Na mtazamaji, nikwambie tu kipande hiki cha kuingia bandarini kwa maana ya Port Link kimefikia zaidi ya asilimia 94 na kazi inaendelea. Mimi naitwa Beni Mwanantala na hii ni TRC Reli TV.